Akitujalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha
Akiwasilisha hotuba ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016/2017, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema kuwa utoaji wa huduma hizo kutawezesha wananchi kujilinda kutokana na kuongezeka kwa kasi ya maradhi yasiyoambukiza ikiwemo sukari, shinikizo la damu pamoja na maradhi mengine sugu. Amesema kuwa wizara itahakikisha kwamba inahamasisha jamii juu ya kujikinga na magonjwa hayo na kuepuka matumizi mabaya ya pombe, tumbaku pamoja na kuzingatia ulaji wa chakula bora. Akizungumzia kuhusu kuimarisha kambi za matibabu, amesema wizara itashirikiana na madaktari bingwa kutoka nje ya nchi ili kupunguza gharama kubwa zinazotumika kusafirisha wagonjwa hao.
vipaumbele vya bajeti vinavyotumia bajeti ya program ni vifuatavyo. Kwanza ni program ya kinga na elimu ya afya, kuimarisha huduma za kinga ikiwa ni pamoja na huduma za uchunguzi wa maradhi ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza kwa jamii. Utekelezaji wa kipaumbele hichi unaonekana katika mikakati ifuatayo. Kwanza kabisa ni upatikanaji wa dawa muhimu na vifaa tiba ili kuhakikisha kutokuwepo kwa upungufu wa dawa muhimu katika hospitali na vituo vya afya. Pili ni kuhakikisha upatikanaji na vitendanishi kwa ajili ya maabara. Tatu, kumaliza kuandaa rasimu ya sheria ya bohari kuu ya dawa. Nne, kuendelea na mchakato wa ujenzi wa bohari ya dawa Pemba. Tano, kuendelea kuiboresha mifumo ya uendeshaji kwa kazi za bohari.
Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake na Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Mwinyihaji Makame Mwadini ameshauri Wizara ya Afya kuiangalia kwa kina hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu ambapo ina matatizo mengi pamoja na uhaba wa wafanyakazi.
Hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu ina matatizo mengi sana, na tumejulishwa kwamba kule imekuwa ni dumping place ya wafanyakazi waliokosa kwengine, kwa wanatupwa kule. Na pili, la hata wale wagonjwa nao kwa kweli ukienda kule kunasikitisha. Na ningeomba sana kiongozi wa shule za serikali hapa, tungefanya juhudi wawakilishi wote tukenda kutembelea hospitali ya wagonjwa wa akili, tujionee hali ilivyo na tuweze kuchangia kidogo ile hali tuirejeshe ilivyo. Kwa kweli wagonjwa wa akili ni kama wagonjwa wengine, tusiwafanyie stigmatization. Kwa kweli haifurahishi.
Amesema ni vyema kuimarisha uongozi wa hospitali hiyo ili iweze kwenda sambamba na hospitali nyingine na kupatiwa vifaa vya utendaji kazi. Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.